Ninio Joshua. Bwana asifiwe sana. Nafikiri katika Joshua nimeandika hiyo kifungu hapa. Nafikiri Joshua mlango wa 6 mstari wa 26. Joshua mlango wa 6 mstari wa 26. Napomalizia. Kuna mtu amepata hapo? Joshua 6 mstari wa 26. Kama umepata usome. Joshua 6:26.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Amen. Joshua ameangusha Yeriko. Si mnasema Yeriko ilianguka? Kuta za Yeriko zikaanguka. Ule mji akauteketeza. Sasa alipomaliza kuuteketeza, Joshua akasimama akaapisha kiapo. Si mnajua kuna viapo vinapigwa nini? Viapo vinapigwa mizimuni. Viapo vinapigwa kwa maboma. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaapa kwa mizimu, kwa majini, kwa uchawi, kwa mapepo, kinyume na wana wa Mungu. Akasema na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Tena atakapoweka msingi wake, basi atakapoanza afiliwe na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atakapoyasimamisha malango yake, afiliwe na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Yamenenwa na nani? Na Joshua. Maneno yakinenwa yana impact fulani katika maisha ya mtu. Ndio maana nikinena maneno ya kukubariki, maneno ya ufaulu, maneno ya uendelee, maneno ya uwe mzima, yapokee, yaamini, maana yatafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tuangalie First Kings, Wafalme wa Kwanza 16:34. Wafalme wa Kwanza 16:34. Miaka mingi iliyopita, pengine hata ni zaidi ya 200, miaka 200 au 300 au 400, hata 600, miaka mingi iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yaliyonenwa na Joshua yanatokea huko. Ndio uelewe, pata ufahamu. Mungu anakuwa mzuri leo, anafaulu, anafanya kazi zake, anafanya biashara zake, lakini anageuka. Kuna watu hapa Mariakani waliokuwa na mabuchari, waliokuwa na vitu, waliokuwa na magari, lakini baada ya muda hata watoto wao wenyewe walienda kuomba vibarua hapa Mariakani, walienda kuomba vibarua, maana walifilisika, kila kitu kikaisha. Hata ukiuliza vilifanyikaje, kuna maroho ya ukoo, kuna milimo ya ukoo, kuna mapigo ya ukoo, kuna mapigo yaliyokuwa yanaandama hiyo jamii. Wafalme wa Kwanza 16:34, tusomee tunapomaliza.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Bwana asifiwe sana. Miaka mingi baadaye pakatokea mtu anaitwa Hieli Mbetheli, akajenga Yeriko. Maana kuna watu ambao wana upinzani, wanasema sitafanya kile Bwana alichonena, sitafanya kile mtumishi wa Mungu alichosema, mimi sitafanya. Na wamekuwapo wandugu na wadada wa namna hiyo waliokuwa wanasema mimi sitafanya. Mwingine hata akasema mimi sitatoa fungu la kumi, akasema hivyo kabisa hapa Marekani, mimi nitaambia watu mimi sitoi hilo fungu la kumi.
Sitachanga. Sasa waulizeni, hawakutoa fungu la kumi na hawakuchanga, mbona tumejenga kanisa? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawako, maana Mungu hatawaruhusu wakae katikati yetu waharibu mbegu njema, atabidi wang'oe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa kumetokea mwanaume akajenga Jeriko. Jeriko imelaniwa na Joshua miaka mingi iliyopita. Huyu akatia msingi, yani watu usahau maneno yaliyonenwa. Ndugu na dada, usisahau, maana yakinenwa yatakaa na yatafanya kazi na yatatimia. Huyu akafiwa na mwanawe wa kwanza Abiramu, mzaliwa wake wa kwanza. Tena alipoyaweka yale malango akafiwa na mwanake mdogo Segubu. Sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa Joshua mwana wa Nuni. Haleluya! Yakatimia, maana ile laana ilitamkwa na ikashika. Kuna laana zikitamkwa zinashika. Sisi tuzivunje laana, laana za ukoo, laana za mababu, laana za wanadamu, za maadui, za wachawi, maana wanatembea wakitamka maneno. Naposoma historia nasikia hapa Mombasa walikuja hao Waarabu wakati ule, basi ikawa Mwarabu mmoja amekojoa akaweka kwa kikombe. Sasa akawa anazunguka hapo Mombasa akimwaga akisema, hawa watu hapa pwani wawe wajinga. Bwana asifiwe sana. Wawe wajinga, wasifikirie, wapumbae. Ndio kukatokea wapumbavu hapa Coast, wapumbavu kabisa. Nilikuwa nawasikia hata na Mombasa atafute kazi basi ni ya kupika, kuwapikia chakula na ile mchuzi mwekundu ule. Baya sana. Ilipumbaza, wakapumbaa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapumbaa. Na ni kweli ilipumbaza. Unaenda hapo Coast ni hiyo mahamri si unaweza kupika mwenyewe. Sio viazi unaweza kupika mwenyewe. Lakini unakuta huyo mtu anapika pale alafu azunguke auze, alete pesa. Kahawa nzungu azunguke alete pesa. Wewe akili yako sifunguke utengeneze mwenyewe. Na ile pesa ambayo unapata ikawa yako. Walifanya mbaya sana. Pale kwa Jesus pale, hapo ndio walikojoa hapo na wakamwaga hapo na wakaongea maneno. Kataa kabisa hiyo laana. Haleluya. Wacha tuendelee kesho, maana sasa zinaisha. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Damu ya Yesu husafisha